Amen. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya ili tumsherehekee na tujifunze kutoka kwake. Niwaletee salamu kutoka kwa baba yetu, baba na wasalimu. Amenituma tena jioni hii tushirikiane neno la Mungu. Amen. Basi chukua daftari lako na Biblia, andika ujumbe wetu, asili ya mtu. Asili ya mtu. Asili ya mtu. Tulianza kujifunza jana na baba alituongoza vizuri sana juu ya kumfahamu mtu ni nani. Na kupitia fundisho hilo akatuongoza kuomba kwa nguvu sana ya mtu kurudi kwenye asili yake. Sema asili ya mtu. Sema asili yangu. Ehe. Ulimwengu tunaouishi umetufunza mambo mengi, na kulingana na mafunzo hayo kwa sehemu yametufanya tuwe hivi tulivyo. Mazingira, watu tuliokutana nao, sehemu tulizokwenda na mambo kadha wa kadha ambayo tumeendelea kuyafanya kwenye maisha yetu, kuna namna ambavyo yameathiri maisha yetu. Na Mungu anayo kazi ya kuhakikisha anatutoa kwenye hizo athari, anatuleta tuishi kwenye kusudi lake. Amen. Una simu mkononi mwako? Sasa hivi kuwa na simu mkononi sio anasa tena. Kuwa na simu sio anasa. Wakati ule simu smartphone zinaingia, ilikuwa ukiwa na smartphone kwa kweli unaonekana mtu wa maana. Na hata wakati mwingine ungelipenda uishike watu waione. Lakini uchumi ukaendelea kuwa mzuri, karibu kila mtu akawa na simu. Na ikaonekana kama una simu mbili, nasema jamani, simu moja haimtoshi. Lakini watu wakaanza kuwa na simu mbili kulingana na majukumu yao. Amen. Hiyo ikaenda ikazoeleka ikawa kawaida. Kwa nini nimezungumza simu? Simu ilivyotengenezwa tofauti kabisa na ilivyotengenezwa awali. Wakati simu inatengenezwa mara ya kwanza ilikuwa na limitation, ilikuwa na mipaka namna ya kuitumia. Lakini simu sasa hivi imetengenezwa ina matumizi mengi. Kwenye simu unapata radio, television, unaweza kuandika barua, wanasema barua pepe, unaweza kuangalia saa. Siku hizi hata watu wengine hatuvai saa. Kwa nini? Kwa sababu nina simu. Kwenye simu unaweza ukapima kutoka hapa kwenda pale. Matumizi ya simu yamekuwa mengi sana. Sasa simu imetengenezwa na kuwa na matumizi mengi namna hiyo kutokana na wazo la awali la aliyeibuni simu. Aliyebuni simu pamoja na matengenezo ambavyo yameendelea kwa advance, lakini alikuwa na wazo na alitaka simu hii itumike hivi. Hapo na kuleta kwenye wazo ya kwamba kitu unachokiona, kitu unachokuwa nacho, vitu vilivyotengenezwa vimetengenezwa kutokana na kusudio la awali, intention ya mtengenezaji. Tunaweza tukasema manufacturer, lakini manufacturer huyo ndani ya kiwanda huwa wanakuwa na designer. Kwa nini nasema maneno haya?
Tuangalie asili ya mtu. Amen. Nilianza kutoa mfano wa simu. Simu inapokuwa imetengenezwa, sio simu za kununua mkononi, lakini simu iliyotengenezwa ukainunua dukani ikawa ni mpya, ukaitoa kwenye box, utakuta imeambatanishwa na vitabu, vitabu ambavyo vinaelezea namna ya kuitumia simu, na kuna vitabu ambavyo vinaelezea simu ikiharibika itengenezweje. Haleluya. Sasa Mungu alipotuumba wanadamu, kwenye wazo lake la awali alikuwa na vitu anavyotaka mwanadamu aishi, anavyotaka mwanadamu ayatimize mapenzi ya Mungu hapa duniani. Aliwaza, huyu mwanadamu nitakayemuumba awe hivi, na ikawa hivyo. Lakini tunakumbuka kuna mahali uwezo mwanadamu aliyoumbiwa, vipawa mwanadamu alivyopewa vilipotea, yaani alipoteza. Unalifahamu anguko la mwanadamu, namna ambavyo shetani alikutana naye akamdanganya, na kwa sababu hiyo akamwondolea kile alichokuwa amepewa na Mungu. Lakini Mungu bado akautengeneza mpango wa kumrudisha mwanadamu kwenye asili yake. Sasa tuanze kwa kusoma kitabu cha Mwanzo. Tuanze kwa kusoma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza. Nitasoma kuanzia mstari wa 26. Sema tena, asili ya mtu. Sema tena kwa sauti, asili ya mtu. Mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sema, mtu aliumbwa siku ya sita. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili nini? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mstari wa 27, Mungu baada ya kutengeneza ile plani, mtu akaumbwa.
Tumfanye mtu. Uumbaji huu ulifanywa na Mungu katika utatu wake. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu walihusika kwenye kumfanya mtu, kwenye kumtengeneza mtu, kwenye kumuumba mtu. Amen. Sasa tunajifunza ya kwamba huyu Mungu ni roho. Kwa hiyo aliposema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, alimaanisha anamfanya mtu ambaye atafanana naye. Atafanana naye vipi? Atafanana naye kwa kuwa yeye ni roho. Siku kadhaa tumekuwa tukijifunza juu ya mkono wa Mungu na tukafafanua baadhi ya viungo vingi vinavyomdhihirisha Mungu kama mwanadamu alivyo. Tukasema Mungu ana mikono, Mungu ana macho, Mungu ana masikio, Mungu ana kinywa, Mungu ana kila kitu. Amen. Kwa hiyo tunajifunza Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alimaanisha anatuumba kama yeye alivyo. Yeye Mungu yukoje? Yeye Mungu ni roho. Tunajuaje ya kwamba Mungu ni roho? Kitabu cha Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Nisome kuanzia mstari wa 20 na wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sema na mimi mstari wa 24, Mungu ni roho. Sauti tafadhali. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mungu akamfanya mtu mwanamume na mwanamke kwa sura yake na kwa mfano wake. Aha, tunajifunza sasa ya kwamba kumbe kama Mungu ni roho na sisi alituumba kwa sura yake na kwa mfano wake, sisi pia ni roho. Amen. Kwa hiyo mimi ni roho, na katika uumbaji wa Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, na mstari wa 27 Biblia inasema akamfanya. Yaani mtu ameumbwa, alafu katika process ya Mungu kumkamilisha mtu ili awe dhahiri, aanze majukumu yake kulingana na ahadi alizoziweka, akasema katika mstari wa 7 sura ya pili, akasema katika mstari wa 7 sura ya pili, nenda pamoja na mimi sura ya pili mstari wa 7 kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Kwenye sura ya kwanza Mungu anamfanya mtu kwa mfano wake na sura yake. Lakini ili aweze kuoperate katika ulimwengu wa mwili, Anamkamilisha hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Soma na mimi maandiko haya. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu ambaye ni roho yuko ndani ya Mungu. Mungu ameshamtengeneza akiwa na macho, akiwa na masikio, akiwa na kinywa, akiwa na kila kitu mtu. Lakini ili amdhihirishe duniani sasa, aanze kufanya kazi. Biblia inasema akafinyanga dongo ambao sisi tunaita mwili. Ule udongo baada ya kuufinyanga kwa sura ya yule aliyemuumba. Yaani ule udongo alipouchukua, kama watoto wanavyocheza, wanachukua udongo, wanatengeneza kichwa, baadaye mikono, baadaye miguu, baadaye wanalazimisha kutoboa hapa. Wengine wazuri zaidi wanatafuta na viguloli wanaviweka hapa vionekane kama macho. Kwa hiyo Mungu akachukua udongo, akachukua udongo, Biblia inazungumza mavumbi, akamfinyanga. Halafu akamtoa sasa mtu original, sema mtu original. Akamtoa mtu halisi, akampulizia kupitia pua, akaingia ndani ya mwili. Biblia inasema roho ambayo ni pumzi ya Mungu ilipoingizwa ndani ya ule udongo, mtu akabadilika akawa nafsi hai. Kwamba baada ya kupuliziwa ile pumzi ya uhai kwenye lile dongo, mtu akawa nafsi hai. Kikazaliwa kitu hapo, kwamba roho imeingia ambayo ni pumzi ya Mungu, mwili upo tayari, katikati kikazaliwa kitu kinaitwa nafsi, ndio kikamfanya awe mtu hai. Amen. Nafsi hii ilitengenezwa ili iweke muunganiko, mawasiliano ya roho na mwili, mawasiliano ya mwili na roho yanapita hapo kwenye nafsi. Kilichotengenezwa nafsi kikawa na mambo matatu. Jambo la kwanza kikatengeneza akili. Jambo la pili kikatengeneza hisia. Jambo la tatu kikatengeneza utashi. Kwa hiyo tunasema sasa mtu ni roho, ana nafsi, anaishi kwenye nyumba inayoitwa mwili. Kwa hiyo mimi ni roho, ninayo nafsi, ninaishi ndani ya hii nyumba, ndani ya huu mwili. Ninayezungumza hapa ndiyo roho mwenyewe. Amen. Kwa sababu nikiondoka mtasema mwili wa nyumba ya, si ndio inakuwa hivyo? Si ndio inakuwa hivyo? Amen. Ni mambo ya muhimu sana kuyashika haya, kwa sababu operation ya maisha ya rohoni watu wengi imekuwa chini kwa kushindwa kupata ufunuo huu. Yaani kwa kukosa kupata huu ufunuo, leo operation ya watu rohoni imekuwa ndogo mno. Tunashindwa na vitu vya kawaida ambavyo hatukupaswa kabisa kushindwa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Imani yetu ni ipi?
Sisi tunaamini kabisa ya kwamba ni wana wa Mungu. Tunaamini kabisa ya kwamba mimi ni roho. Haleluya. Na hiyo imani ndio inatupa uwezo wa kuushinda ulimwengu, kwa maana tumezaliwa na nani? Na Mungu. Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Kilichozaliwa na Mungu ni roho. Biblia inasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Mungu ambaye ni roho aliyetuzaa sisi anatupa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu sisi tunatokana na yeye. Sasa mimi ni roho. Hebu piga kifua, sema mimi ni roho. Piga kifua tena, mimi ni roho. Zingatia tu kwamba usijiumize, lakini piga kifua, sema mimi ni roho. Jambo hili ni la kushika, ni la kuamini, ni la kukamata, ni la kuzingatia. Dunia imetufundisha kujiona sisi ni wa kawaida, ni watu wa kawaida. Sisi si watu wa kawaida. Haleluya. Hata mtunga Zaburi anasema katika 39, nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Twende Zaburi 139. Kwa nini Daudi anasema maneno haya? Zaburi ya 139, ikiwa nakumbuka vizuri andiko hili. Nianze tu nisome maandiko mengi, nianzie mstari wa kwanza. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako ungeniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikustirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako siku ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga, niamkapo nikali pamoja nawe. E Mungu, laiti ungewafisha waovu, enyi watu wa damu, ondokeni kwangu. Haleluya. Niliyataka uyaone maneno haya. Maneno haya ni ya ajabu anayoyasema mtunga Zaburi. Uliniumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Mtunga Zaburi anasema kama ningelipanda mbinguni, huko nako uko. Kama ningeliweka kitanda changu kuzimu, huko nako mkono wako ungeliniongoza. Akiwa na maana gani? Mtu kama roho unaweza ukatinga mbinguni. Haleluya. Sio kwa maana ya kufa. Yaani mtu kama roho unaweza ukashuka kuzimu, sio kwa maana ya kufa, kwa kile ambacho Mungu anakutuma kufanya. Mtu kama roho unaweza ukawa ndani ya mwili ama nje ya mwili. Mtu kama roho unaweza ukawa hapa na ukawa bungeni, unaamuru unachotaka kifanyike. Haleluya. Hiyo ndiyo thamani yetu ambayo Mungu aliiumba tuwe.
Lakini hapo katikati tukapitishwa pitishwa na mafundisho ya dini, tukapitishwa na malezi ya bibi zetu, tukapita kwenye vitu vya ajabu ajabu mpaka vikatuondoa kwenye kujitambua. Bwana anaturudisha kwenye asili yetu katika jina la Yesu. Nasema Jehova anaturudisha kwenye asili yetu katika jina la Yesu. Sema tena, mimi ni roho, ninayo nafsi, ninaishi katika nyumba. Nyumba hiyo inaitwa mwili. Kwa hiyo wakati wote ujitambue hivyo ya kwamba wewe ni roho. Roho ikiwa na maana gani? Roho ina macho, unaweza kuona. Roho ikiwa na maana gani? Roho ina mikono, inaweza kushika. Roho ikiwa na maana gani? Roho ina kinywa, inaweza kunena. Na mwanadamu ni kiumbe pekee anayeweza kuwa katika mwili na kuwa katika roho. Yaani ni kiumbe pekee anayeweza kuoperate katika mwili na katika roho. Haleluya. Sema mimi ni kiumbe cha ajabu cha kutisha. Tazama imekuwa. Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Sasa mtu kama roho, hapo katikati vilitokea vitu, dhambi ikaingia ikatutenga na Mungu. Lakini Mungu akamleta Yesu Kristo ili tuzaliwe mara ya pili, turudishwe kwenye asili yetu. Amen. Na tunarudije kwenye asili yetu? Tunarudi kwenye asili yetu kwa kumwamini Yesu Kristo. Ni lugha nyingine inatumika kusema ndio kuokoka. Lugha nyingine inatumika inasema ndio kuzaliwa mara ya pili. Amen. Sasa kwa kila ambaye ameokoka, amezaliwa mara ya pili, ni mwana wa Mungu, amerudishwa kwenye asili yake. Lakini ili adhihirike katika uweza na nguvu wa asili yake, imani inatakiwa. Huko ndiko kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ili andiko sijalitunga. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Tulisome andiko alafu tutililike. Naomba ufungue waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 4. Soma kwa sauti maneno haya. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huo ni mstari wa 5. Mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sema na mimi maneno haya nyuma. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5 anasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi tunapoamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake tumemkubali, maana yake tumempokea, tunakuwa wana wa Mungu. Na hapo ndipo asili yetu inakuwa imerudishwa. Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Yohana sura ya 3, tusome mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Dalili, japokuwa si vizuri sana kuangalia dalili, lakini viashiria ya kwamba umezaliwa mara ya pili, siku umeokoka, hofu ya Mungu iliwekwa ndani yako. Kumhofu Mungu, kumwabudu Mungu, kumcha Mungu kuliwekwa ndani yako. Kwa sababu asili ya roho ya mtu imeumbwa ili kuabudu. Yaani roho ya mtu asili yake ni kuabudu. Ndio maana ikikosa cha kuabudu, ikimkosa Mungu halisi, roho ya mtu iko kuabudu chochote. Akitokea mtu ameanzisha dini ya kunywa pombe, roho ya mtu inachotaka ni ibada. Kama iko gizani ikadanganyika, itatafuta huyo Mungu pombe. Ndio maana leo unaona kuna watu wanaabudu ng'ombe. Yaani ng'ombe kabisa. Niliwahi kusikia dini moja wao wanaabudu panya. Mipanya, yani mipanya imenenepa inalishwa. Ndio miungu yao. Sasa roho ya mtu imeumbiwa kuabudu. Tunazaliwaje mara ya pili? Tunazaliwa mara ya pili, tunaokoka, tunarudishiwa asili ya uwana kwa kumpokea Yesu, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na utajua kabisa ya kwamba nimezaliwa mara ya pili, nimeokoka. Hata wale tunaoona kwamba umemuongoza sala ya toba, mwenyewe alikuwa analia, mwenyewe alikuwa anataka, mwenyewe amekuja na umemuongoza sala ya toba akaokoka. Kumuongoza sala ya toba ameamini akaokoka. Yaani ukili ule na imani ile kwenye ulimwengu wa roho, Mungu amemwokoa. Sasa watu waka tunachanganya, leo amekiri sasa hivi hapa, alafu kesho namkuta kwenye kona anaipiga pombe. Sema jamaa hajaokoka kabisa. Sio kwamba hajaokoka, ameokoka. Isipokuwa kwa nafsi yake haijabadilika. Na nafsi ya mtu huwa inabadilika kwa kutumia neno la Mungu. Amen. Biblia inasema Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, na ndiyo iwe ibada yenu yenye maana. Wala msikubali kuifuatisha namna ya dunia hii, bali mkubali kugeuzwa nia zenu. Kuna mtu umepafungua hapo? Kama kuna mtu amepafungua tupasome. Umepafungua? Naomba tupasome. Basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo iwe ibada yenu yenye maana. Mstari unaofuata, wala msikubali, msiifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Haleluya, amen. Kwa hiyo mtu anapozaliwa mara ya pili, anapomkiri Yesu Kristo, anaokoka kabisa. Jina lake linafutwa kwenye kitabu cha hukumu na mauti, Linaandikwa kwa upya kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kinachotakiwa baada ya mtu kuwa amemkiri Yesu, aanze kufundishwa. Neno la Mungu lianze kubadilisha nafsi yake. Neno la Mungu lianze kubadilisha utashi wake. Lakini roho yake inakuwa tayari imerudishwa kwenye asili. Amen. Kadri nafsi yake inapoendelea kubadilishwa na neno la Mungu, ndipo anapoendelea kupata nguvu ya kuamini. Kwa maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nafsi yake inapoendelea kubadilika, neno la Mungu linapoendelea kujaa, neno la Mungu lenye nguvu lililo hai linaendelea kuibadilisha nafsi. Inafika mahali roho yake inapata tools, facilities, inapata vifaa vya kutumia ili kumiliki na kutawala. Ameokoka lakini mbona anaanguka anguka? Ameokoka mbona anashindwa shindwa? Ni kwa sababu roho yake haina neno la kutosha la kutumia kwenye mapambano. Najua Yesu alikuwa mwanadamu kamili, mwenye damu ya kuchinja hivi ikamwagika, na alikuwa Mungu kamili. Lakini alipokabiliana na mashindano na shetani, alitumia maandiko matakatifu ambayo hakuyatumia kwa sababu ni Mungu. Yaani hakuyatumia kwa sababu alishuka nayo mbinguni. Yesu aliyatumia yale maandiko kwa sababu amejifunza. Yaani anayajua. Anajua kwa namna hii alivyokuja, nikitumia andiko hili nitamtoa. Ndivyo inavyokuwa ya kwamba sasa tumeokoka, tumezaliwa mara ya pili, roho zetu zimeungamanishwa na Mungu. Tunahitaji kuwa na silaha, tunahitaji kuwa na vifaa, tunahitaji kuwa na kitu ambacho kimeimarisha roho zetu. Amen. Ndio maana sasa ni muhimu sana kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu na kukiri neno la Mungu, kuifanya roho iwe imara. Chakula cha roho, huyu mtu wa ndani chakula chake huyu ambaye ni roho ni neno la Mungu. Kama ambavyo, kama sio kufunga na kuomba kwamba nimeacha tu kula, nimeacha kunywa uji wangu asubuhi. Mimi siku hizi nakunywa uji sana. Nimeacha kunywa uji asubuhi, nimeacha kula chakula cha mchana, nimeacha kula usiku bila sababu, na kesho yake na kesho kutwa, wiki nzima, ikaenda mwezi, nitakuwepo kweli? Hapana, nitadhoofika. Hata ukipita upepo utaona napepesuka hivi. Nini? Hakuna chakula. Sasa wapendwa, ndivyo inavyokuwa pia katika roho, kwamba kama roho yako haili neno la Mungu, kwa kweli katika roho unakuwa dhaifu kabisa. Kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna mashetani waga yanaangalia hivi, anaona yule anakwasha koo kabisa. Unasema ni kweli ameokoka, lakini mbona haya, mbona haya, haya na haya na haya? Ni kwa sababu hana neno. Yaani huu ni ukweli, huu ni ukweli usiopingika, ukweli wa rohoni, kwamba neno, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Fungua Wakolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Wakolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Sema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Of course hapa hana maana ya kukariri maandiko mengi. Kukariri ni kuzuri. Kukariri ni kuzuri. Lakini ana maana ya kulielewa neno la Mungu. Unajua iko hivi, hata kama usipojua kabisa limeandikwa sura ya 5 mstari wa 16. Hata usipojua hiyo, lakini ukajua kilichoandikwa, ina nguvu. Amen. Kujua ni muhimu sana. Imeandikwa wapi, ikoje, imekaaje. Lakini hata usipojua hayo, yani hivi ninavyosimama nikahubiri nikasema Mathayo sura ya 16 mstari wa ngapi inasema hivi, wewe kashika tu inavyosema, ina nguvu. Kwa hiyo hata tunapoomba sasa, ukisema imeandikwa, huhitaji sana kusema Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 alafu ndio unasema kile kilichoandikwa. Utachelewa. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Hiyo ni Isaya 54 mstari wa 17 baadaye. Cha msingi lile neno kilichoandikwa kinasemaje? Ndipo anaposema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Tunaliwekaje neno la Kristo kwa wingi ndani yetu? Kwa kusikiliza namna hii mahubiri, kwa kusoma, kwa kuhudhuria semina za neno la Mungu mahali ambapo wanaofundisha wameaminika na baba yako wa kiroho. Usiende kila mahali. Usimsikilize kila mwalimu. Msikilize mhubiri, msikilize mwalimu, msikilize mchungaji, msikilize mtume, msikilize nabii ambaye unajua huyu anaaminika na Baba. Biblia inazuia kuwa na walimu 10,000. Kwa nini? Kwa sababu manabii wa uongo wengi wamekuwepo duniani. Na kuna mafundisho ambayo yamewafanya watu wawe wanyonge. Yaani ni fundisho lakini limeingia kwenye roho ya mtu likamfanya awe mnyonge. Waliponena roho ikawaingia na kuwasimamisha. Neno la Mungu linaponenwa lina nguvu kuimarisha misuli ya rohoni ya mtu wa ndani. Lakini likinenwa ni neno la Mungu, lakini linanenwa na mtu ambaye si wa Mungu, anajifanya wa Mungu, bado linaweza kuathiri roho ya mtu. Usimsikilize kila mwalimu, usimsikilize kila nabii, usimsikilize kila mtume, usimsikilize kila mchungaji. Wasikilize wachungaji, wasikilize manabii, wasikilize walimu, wasikilize mitume, wasikilize watu wa Mungu ambao unavuviwa kuelewa ama kujua ama kuhisi hawa wanaaminika na Baba. Huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Amen. Wakati Mungu ameniokoa, nina kiu ya kumjua Mungu. Nilikuwa nasoma sana vitabu vya rohoni, nikajikuta nina marundo ya vitabu vya watu wa Mungu mbalimbali. Sasa kwenye kusoma soma, siku moja nikakutana na kakitabu kazuri, kana rangi nzuri, kameandikwa vizuri, kameandikwa na Mjerumani lakini kimetafasiriwa Kiswahili. No, ilikuwa hakina tafasiri ya Kiswahili, ilikuwa ni cha Kiingereza. Nilianza kule kusoma, kunavutia, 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 kule juu kunavutia. Fungua ukurasa mwingine, inavutia. Kadri ninavyoendelea kusoma, nafika pale katikati nikaanza kupata ukakasi. Ukakasi rohoni kuna goma, ninasoma inagoma. Nikarudi kwenye jalada kusoma jina lake, alikuwa anaitwa William Armstrong.
Ikabidi nianze kumtafuta. Kwa nini rohoni kuna goma? Kumtafuta asili yake, alikuwa anaabudu dini moja inaitwa Confucian, dini ya kuchanganya. Nikachoma moto kabisa. Kitabu kizuri, nilikuwa na uwezo wa kuagiza vitabu, nikavikusanya vyote, nikavipiga moto. Sasa kuna watu ambao roho zao zimekuwa duni kulingana na mafundisho wanayosikia. Wamechoka kulingana na mahubiri wanayosikia. Sema mimi ni roho, chakula changu ni neno la Mungu. Mimi ni roho, chakula changu ni neno la Mungu. Tunaporudi kwenye asili yetu, ni muhimu sana kuweka nidhamu ya kusoma neno la Mungu. Kwa sababu kweli kabisa unakuta ndugu yangu ameokoka lakini hana Biblia na ana miaka miwili kwenye wokovu. Ah, jamani. Lakini viatu vya kila Krismasi anabadilisha. Hailipi. Hailipi. Kama unaweza ukabadilisha vitenge, ukabadilisha wigi, lakini huna Biblia, hailipi. Mimi sio kwa sababu ya kuhubiri, lakini kwa sababu ya kule kumpenda Yesu, nilijikuta nina Biblia nyingi. Nilikuja kuipenda sana Biblia moja ya Kisukuma. Mimi ni Msukuma, samani kutaja kabila langu haturuhusiwi, lakini kwa ajili ya kujifunza. Niliitafuta ili ninaposoma nione tafasiri ya kwanza na kwenye kabila langu inasemwaje. Ilikuwa tamu. Biblia tamu, unajua eh? Unasoma huku, ukiona huku umesoma msamiati haueleweki eleweki, ukiuleta kwenye lugha yako, moyo unaburudika. Kwani kajikuta nina Biblia nyingi za lugha mbalimbali. Lakini mbali na Biblia za lugha mbalimbali, hizo hizo za Kiswahili nyingi. Kwa nini? Ile kiu ya kutaka kumjua Mungu. Matokeo yake roho yangu ikawa ina nguvu. Ina nguvu. Macho ya roho yana uwezo wa kuona rohoni. Masikio ya roho yana uwezo wa kusikia rohoni. Miguu ya roho ina uwezo mpaka mikono, misuli ya rohoni, yani ile misuli ya mtu wa rohoni, ile misuli. Anakuja adui, unataka kupigana naye, wala hutumii nguvu, unaingiza hivi ka kidole hivi. Alafu ka kidole yake kanamnyanyua, unamvingisha, alafu unabamiza pa. Kubamizwa kule ni kichwa kimepasuka, mifupa imeteketea. Ni mambo ya rohoni, lakini nimeona yakifanya kazi. Kulikuwa kuna jirani yangu mahali nimejenga, wakati najenga, yeye ni jirani, alishajenga nyumba yake. Nyumba yake imeshajengwa, halafu alikuwa ameweka mtu wa kuiangalia ile nyumba. Kijana tu anakuwepo kama mlinzi, anaangalia, baadaye anaondoka. Wakati tunaendelea kujenga ile nyumba, ukifika kwenye linta, wamemwaga linta, halafu wameweka zile nondo, hamjakamilisha ili kesho waje waendelee, unakuta zimenyofolewa. Sema ni nini hiki? Tukaendelea na ujenzi mpaka tumekamilisha. Tulipokuwa tumekamilisha ujenzi, kumbe yule kijana ni mchawi. Akaanza kutokea usiku. Ametokea siku moja, hii ninakwambia kuweka hivi. Nimecheza naye rohoni. Nimecheza naye rohoni. Kesho namuona kabisa hivi akitazama macho anapiga pembeni hivi, alafu uso umevimba. Ni rohoni, lakini mwilini vina impact. Kwa nini inafanyika hivyo? Ni kwa sababu ya misuli ya rohoni ambayo inajengwa kwa neno la Mungu. Kama ambavyo unajua mabouncer wanaocheza miereka hivi wanakula. He, ukisikia milo yao kuku 10 peke yake. Ndiyo, kuku 10, kilo 5 za wali peke yake.
Maji lita 5. Wanakula. Usione vile minyama kujengeka na misuli hivi wanaweza kupigana. Wanakula. Hali kadhalika, ukiamua kula rohoni, kula vya rohoni, lazima utaimarika katika misuli ya rohoni. Utaimarika katika misuli ya imani. Kinachotokea ni hiki. Mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili, si ndio? Kama kuna jambo unataka kulifanya, ukitaka kulifanya kwa sababu uko rohoni, neno la Mungu linakutangulia kuelewa cha kufanya. Na ukifanya kwa kutanguliwa na neno la Mungu, utakachokifanya kitafanikiwa tu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Tulikuwa kwenye mwaka mpya, mwaka fulani nimekwenda kuhubiri kijijini. Nimehubiri, wakati namaliza kuhubiri nakaa sasa kama mhubiri kijana, nakaa hapo, nimepewa soda. Ghafla wakaja ndugu anasema tuna mgonjwa. Kumbe yule mgonjwa alikuwa ni binti, alikuwa anaabudu pale lakini amejichanganya, ameacha imani. Nikamwambia tuna mgonjwa, naomba ukamwombee. Na mimi nasema haya, twendeni. Wakati nasema twendeni, tuko njiani, Mungu akanipa neno la kutumia kwenye maombi. Anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Nikajua pa kuanzia. Nilipofika, cha kwanza cha kufanya ni kumuongoza sala ya toba, kuziungama dhambi zake. Nikamalizia kuomba, alipona kirahisi sana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya lile neno ambalo Mungu nalifahamu, lakini ni neno ambalo linakuja kwa wakati. Sema mimi ni roho, chakula changu ni neno la Mungu. Mimi ni roho, chakula changu ni neno la Mungu. Soma tena pamoja na mimi ule mstari ambao tumeusoma wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15. Sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo imani yetu kama wana wa Mungu tuliozaliwa na Mungu, Mungu ametuandika kuwa washindi tunaoshinda na zaidi ya kushinda, kwa kuwa yeye ndiye anayetutia nguvu. Amen. Tunaushindaje ulimwengu? Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Na kila anayeamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, naye ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Soma na mimi maandiko haya. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kwa hiyo watoto wake nao ni roho. Sasa roho ina uwezo wa kufanya mambo hata kama haionekani. Haleluya. Sasa unapokuwa unaomba, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, unasadiki ya kwamba ulichoomba Mungu amesikia na amefanya, hata kama huoni, kwa sababu wewe ni roho na unachokisema, kwa sababu hata neno ninalolisema ni roho. Amen. Na ukitaka kujua hili neno ninalolisema ni roho, ni kwa sababu nalisema linasikika lakini halionekani, ila linaleta matokeo. Kwa hiyo inatupa imani kwamba ninapomuomba Mungu anasikia hata kama sioni, kwa sababu mimi ni kiumbe pekee ninayeweza kuishi kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Huku ndiko kushinda, kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Ni nani aushindaye ulimwengu? Yeye aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ulimwengu, ulimwengu, ulimwengu ndio huo ulimwengu wa wachawi, wamo humo humo. Hawa ni sampuli yetu. Wachawi ni sampuli yetu. Kilichofanyika ni hiki: Shetani alipoasi akashuka duniani, alishuka na theluthi ya malaika. Biblia inasema wale malaika walijichanganya na watu, yakazaliwa majitu, watu walio mchanganyiko wa mtu roho. Lakini wale mashetani, wale malaika waliposhuka wakaanza kuwafundisha wanadamu maarifa ya rohoni, wakaanza kuyafundisha na kuyaeleza, kuyaeneza. Maarifa hayo ni pamoja na uwezo wa mtu akiwa katika mwili, lakini bado anaweza akafanya kazi katika roho. Ukiona mchawi amekuja, niliota, hukuota, alikuja. Yaani kuna wale ambao anaweza kuwa akalala akauacha mwili wake, halafu akajinuiza kuondoka, roho yake inaondoka, alafu anasema nikifika kwake nitokee kwenye dari kama panya. Na anakuwa hivyo hivyo kwamba roho yake akifika kwako anatokea panya. Huyu anaruka kwenye neti, anatafuta tafuta, anaingia, alafu panya anakusemesha. Tangu lini panya anasema? Lakini ni yule mchawi amejivuvia. Ninakwambia hawa ni sampuli yetu, ikiwa na maana hii wanayafahamu maarifa ya rohoni na wanayatumia. Wachawi wana imani kubwa. Yaani anasema hivi, sisi tunaenda hospitali, halafu yule mama mjamzito akiwa anajifungua, akiwa anatoka tu mtoto, sisi tunambeba. Wanaamini hivyo. Na siku ya kujifungua wanakuwepo kabisa, wanasubiria, yani wanasubiria, pushi pushi, woo, au wanasepa na mtoto. Alafu nyinyi mnasema bahati mbaya. Hamna cha bahati mbaya, walikuja kuchukua. Sema wapigwe. Sema wapigwe. Sasa tunajifunza siri hii ya asili ya mtu ili kujua uwezo wako. Unapokomaa, unapokuwa unaomba, amini ya kwamba uyaombayo Mungu anayasikia nayo yatakuwa yako. Haleluya. Yesu Amefufuka. Alafu wanafunzi wake wamejifungia, lakini anawatokea. Wamefunga lakini anatokea. Leo simngesema Yesu alikuwa mchawi, lakini ule usio uchawi. Hiyo ndio status yetu. Yaani ya watu wanakwenda kufanya kikao ili wakuseme, alafu waje wakupe barua ya kukuondoa. Umesikia tu kwamba wana kikao, wanasema tutakuwa wote. Wakiwepo kwenye kikao chao, wewe huendi, lakini unaambia tutakuwa wote. Wakiwepo kwenye kikao wanasema wajichanganye. Wanaishia kujichanganya, wanasema huyo msimguse, mbona mtu mzuri tu. Baadaye wanakuja kukwambia bwana, tumekusamehe, achana na hayo mambo, lakini ni kwa sababu wewe umewasemesha. Nilikuwa kwenye kikao kimoja, bosi wangu mmoja mkorofi amenitamani kabisa siku hiyo ya kikao ndio anilipue. Mimi kwenye kikao nilikuwepo. Nilipokaa hivi nikamwambia usizungumze ajenda yoyote kuhusu mimi. Akishika hapa anarukia hapa, akishika hapa mara simu anatoka nje, mpaka kikao kikaisha. Afisa manunuzi akanifuata ananiuliza, Saganda umefanyeje? Saganda umefanyeje? Sio nimefanyeje, nimemkamata. Akamwambia usizungumzie kabisa habari zangu. Akataka kunihamishia kwenye kituo cha kazi kijijini, mbali, ni wilayani lakini ni mbali sana, ambako kuanza kuestablish maisha mengine ya kuzoea mazingira ilikuwa ni ngumu. Tulikuwa wawili. Akasema kikao kingine sasa, akasema fulani na fulani itabidi muondoke, na mkiondoka msirudi, barua za uhamisho zitawafuata. Wenzangu akaenda, alihama. Nikamwambia wenzangu mimi siendi, tunabanana hapa hapa. Sio kiburi, najua agizo analolitoa lina kisasi, na Mungu wetu sio wa kisasi. Mimi nashindana na kisasi chake rohoni. Mwenzangu ameondoka, mimi nikabaki, mpaka aliyeniondoa yeye ndio akaja akaondoka kwa kujisahau kana kwamba alitakiwa kustaafu, akamwandikia barua ya haraka haraka. Kwa nini nasema maneno haya? Nataka nikuonyeshe uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Ulimwengu una maarifa mengi ambayo yametengenezwa kuwakandamiza wana wa Mungu. Lakini sisi tunaposimama kwenye nafasi zetu kwa kulitumia neno la Mungu, kwa kumwamini Mungu na kujua mimi ni nani, shetani hana nafasi, hana nguvu juu yetu, hana nguvu juu yetu. Ulimwengu hauna nguvu juu yetu, mambo yake hayana nguvu juu yetu. Kwa maana Biblia inasema tumeandikwa tuwe washindi tunaoshinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Haleluya! Imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15, nisome kuanzia mstari wa 40. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Mstari wa 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Amen. Nimesoma maandiko haya ni summarize kukuonyesha ya kwamba wakati Mungu anaumba, akamuumba kwanza Adam na Eva katika roho. Halafu akaja akatengeneza udongo. Ule udongo, andiko hili linasema huyu ni Adamu wa kwanza. Adamu wa pili anayetoka mbinguni ndio ile pumzi ya uhai aliyoipulizia kwa Adamu. Ikiwa uko mwili wa roho, Biblia inasema ikiwa uko mwili wa roho na mwili wa asili pia upo. Itupe kuamini sasa ya kwamba mimi ni roho. Kama mimi ni roho, ni mtu kamili kabisa ambaye ninaweza nikasema na nikasikika. Ninaweza nikaona, ninaweza nikashika, naweza nikanusa. Mtu wa rohoni. Sema tena, mimi ni roho, mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakutaka wewe na mimi tuudhihirishe uweza wake. Kwa namna gani? Kwa kuliamini neno lake, kwa kuamini alichokisema, kwa kuamini alivyotufanya. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, kuna majukumu na ahadi aliziweka pale na hazijawahi kubadilika. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili wakatawale. Ni kusudi la Mungu utawale, na utawala tunauanzia katika ulimwengu wa roho na unadhirika katika mwili. Unapokuwa na nguvu katika roho, katika mwili unamalizia. Haleluya! Na ni namna gani unaimarisha utawala wako, uweza wako wa kutawala kwenye ulimwengu wa roho? Nimesema namba 1, kula neno la Mungu la kushiba likupe lishe. Kula neno la Mungu la kushiba likupe misuli, na inafuatiwa na kuomba. Usiombe tu wakati wa matatizo, unaomba wakati wote. Tunapoomba huwa sio tu kumwendea Mungu kwa mahitaji yetu. Lugha ya maombi imesema kuomba, lakini tunapokwenda mbele za Mungu pia kumsifu, kumwabudu, kumtukuza. Hayo ni maombi. Neno la Mungu, kusoma, kutafakari, kusikiliza, kukiri, kuomba. Na uliyejazwa Roho Mtakatifu, omba kwa kunena kwa lugha muda wote. Ndio namna ya kutembea katika roho. Omba kwa kunena kwa lugha muda wote. Na ambaye hujajazwa Roho Mtakatifu, uwe na kiu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kiwango cha kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni lugha yetu ya mbinguni, ndio lugha original. Yaani ukinena kwa lugha unatumia laini ambayo shetani hawezi kusikia maombi yako. Unaponena kwa lugha pia unaijenga roho yako katika imani iliyo takatifu sana, imani ya kipekee. Kuna klipu moja baba ameachia, anasema nguvu za kiroho za mtu zinajengwa kwa kunena kwa lugha. Baba ni miongoni mwa watu wanaoomba katika roho karibu muda wote. Haleluya. Naomba usimame mahali ulipo. Sema, mimi ni roho. Mimi ni roho. Ninaishi katika nyumba inayoitwa mwili. Sema tena, mimi ni roho. Ninaishi katika nyumba inayoitwa mwili. Mtu anaweza akawa ndani ya mwili ama nje ya mwili kwa namna ya rohoni. Tunajifunza kwa Yesu lilikuwa ni tukio la kufa, lakini pale alipokuwa msalabani na akatoka kwa namna ya rohoni, alisema naikabidhi roho yangu, wao wakaona amemuua, akashuka mpaka kuzimu kwenda kufanya vita vya rohoni. Unaweza ukawa umelala lakini ukawa unafanya vita vya rohoni wachawi na waganga.
Kwa hiyo unapokwenda kulala, wakati mwingine unaweza kusema, yeyote atakayekuja leo ninakuinukia, nitakupiga, nitakuchakaza. Haleluya. Unapoyasema maneno hayo, ikifika wakati kuna adui amekuja, wewe utakuwa unakoroma, mwili wako umechoka, lakini roho yako itafanya vita na maadui katika ulimwengu wa roho, na ushindi utauona kwa dhahiri, kwa maana Mungu ni mwaminifu, analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Haleluya. Sasa tunakwenda kuomba. Tunaomba nini? Haya ni maombi ya kusihi, maombi ya kusihi kurudi kwenye asili, kurudi kwenye asili yako. Unamsihi Mungu ahuishe imani yako. Mungu amesema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na wana wa Mungu wana uwezo kweli kweli. Kila mahali Yesu alikiri na kusema mimi ni Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo akashtakiwa, kwa sababu hiyo wakamsema ya kwamba anakufuru. Na shetani amelifanya jambo hili liwe gumu kwenye maisha ya watu kukiri ya kwamba wao ni wana wa Mungu, kwa sababu ni threat, ni tishio kwenye ulimwengu wa roho. Jitambulishe ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu mahali popote. Ukiri hivyo, akili ifahamu hivyo, ufahamu wako nao ufahamu hivyo, moyo uelewe hivyo, kukiri kwako iwe ni hivyo, ulimwengu wa roho ujue na mashetani wajue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Je, hawa si wana wa Mungu aliye juu? Je, hawa si miungu? Wewe ni Mungu duniani, wewe ni mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ukiri wa kinywa chako uwe ni ukiri ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sema na mimi maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Umeniumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Imeandikwa, huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Mimi nimezaliwa na wewe Mungu, nimezaliwa mara ya pili. Mimi ni roho, kwa maana imeandikwa, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, ninaomba uhuishe roho yangu, uhuishe roho yangu, kwa kuwa imeandikwa, hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini wewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Ninaomba uhuishe roho yangu, uhuishe roho yangu, uhuishe roho yangu kwa Roho wako Mtakatifu, unitie uzima, kwa maana imeandikwa, neno hili ni roho tena ni uzima. Imeandikwa, ikiwa roho yule aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natumia damu ya